Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Bado tupo katika kipengele cha function na tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua, kitu kimoja kwenda kingine. Leo nimekwambia tutajifunza kuhusiana na function parameters na arguments. Tuanze moja kwa moja kwa kutazamia parameters ni nini. Parameters ni kama tunasema placeholder ambayo inawekwa kwenye mabano ya function unapotengeneza tu function yako ili basi kupokea data. Hiyo ndio parameter. Ni majina tu unayoweka ambayo yatashikilia values zitakazotumwa wakati wa kuitwa function yako ambayo utaitengeneza. Kwa mfano, let's say tupo na function yetu hapa, tutengeneze simple function. Tutaanza na keyword yetu ya function, jina la function tuite greet, na baada ya hapo ndani ya hizi rounded brackets sasa ndipo ambapo parameter zinakaa. Kwa hiyo hapa mfano mimi nipo na parameter moja ambayo naiita name, nafungua curly braces, just a simple message humu ndani console.log, kisha let's say wacha niweke hapa hello, kisha naweka hapa parameter yangu name, naipitisha humu ndani plus simple kitu kama hichi, nafunga kwa semicolon, statement yangu imeisha. So ukiangalia hapa tumeitengeneza function yetu hii ambayo tumeiita greet, na baada ya hizi rounded bracket humu ndani tukapitisha parameter. Ukihover tu cursor yako kama unatumia VS Code utaona unaambiwa hii ni parameter name ambayo itakuja itapokea data itakayotumwa wakati ambapo hii function inaitwa. Nadhani utakuwa hapo umenielewa parameter ni kitu gani. Lakini argument sasa ni nini? Tumeona hii ndio parameter name. Argument ni nini? Argument ndizo hizo value halisi sasa zinazotumwa tunapoiita function yetu, tunazipitisha nazo ili basi ziende zikafanyiwe kazi mule ndani ya ile function yetu. Hizo ndizo argument ambazo tunaongelea hapa. Kwa mfano hapa just tumetengeneza function tu, tunapoicall sasa kwa kutumia jina lake greet, tunafungua mabano kama kawaida huku unapoicall. Sasa hapa kwa vile kule juu function yetu tumeitengeneza ikiwa na parameter, inatubidi basi tuweze kupitisha hizo argument. So wacha tuweke argument ya kwanza hapa ambayo ni Ali, kisha tutoke tuicall tena function yetu na argument nyingine itakuwa ni Mohamed. Simple kama hivi. So unapo call function, ile value unayoipitisha hapa ndo tunaita hiyo argument. Unapotengeneza function, ile ambayo unaipitisha hapa ndo tunaita parameter. Kwa ufupi, parameter ni kama placeholder, yani mfano upo na boxi, hilo litaact kama ndio parameter kwenye function yako. Alafu argument sasa ni ile value, thamani inayowekwa kwenye hiyo nafasi iliyopo, hilo boxi limekusanya nini ndani yake, ndio hiyo argument. Ni kama variable tu, unaweza kuchukulia kama hivyo, japo ni vitu viwili tofauti. Variable unakuwa na jina la lile variable ambalo sasa linakwenda kwenye memory linatengeneza nafasi kama let's say tuchukulie mfano kama boxi fulani ambalo tupu. Unapo assign value katika hiyo variable yako, unakuwa tayari umeingiza kitu katika lile boxi, na huku ndivyo ilivyo. Unapotengeneza function, ukiweka parameter inaenda kuweka kama sehemu nafasi ya kuja kuhifadhi kitu. Utakapo call function hiyo na kupitisha value ambayo ni argument, sasa hapo tayari ile space sio space tupu tena, itakuwa imehifadhi value fulani. Natumai utakuwa umenielewa kuhusiana na hii parameter na function. Sasa wacha tuweze kuandika function ndogo, mfano mdogo ambayo itakuwa na parameter nyingi. Tumezoea hapa kuweka parameter moja tu, acha nikuoneshe parameter zaidi ya moja sasa. Okay? So tunaanza na kutengeneza function yetu, tunaanza na keyword ya function kama kawaida, jina la function mfano introduce, kisha tunapitisha sasa hapa hizo parameter zetu. Unapotengeneza function ndipo ambapo parameter zinakaa. Unapo call function argument ndipo ambapo zinafata. So name comma age. Unapoweka parameter zaidi ya moja kwenye hizi rounded bracket zako, unatenganisha baina ya parameter moja na nyingine kwa koma kama hivi ambavyo mimi nimefanya. So introduce, then name parameter yetu na age parameter yetu, curly braces ndani humu just a console.log. Wacha niandike tu my name is, tatoka hapa nje plus, Tapitisha hapa parameter yangu yapo name plus and my age and I am take up a plus age plus then years old. Imeisha kama hivi. So just a statement tu ya kuweza kuprint a message ambayo ndani yake itakuwa inapitisha hiyo value itakayokuja hapa kama hivi ambavyo unaona. Then tukicall function yetu hii sasa hivi, let's say introduce jina la function yetu, then rounded bracket kama kawaida pia unapoicall, lakini hapa sasa hivi tunapitisha argument. So jina la kwanza Ali, comma 20 semicolon. Tumeweza kuicall function yetu na tumepitisha hapa Ali na hii 20. Ali itakuwa imekamatiwa na hii name, kwa hiyo tukitumia name katika function yetu moja kwa moja inatumika hii Ali sehemu hiyo, lakini 20 ni hii age. Kwa hiyo mfano tupo na maboksi mawili, name na age. Boksi la name ndani yake limekusanya hii value ya Ali, boksi la age ndani yake imekusanya hii value ya 20. Na ukiangalia katika console yetu huku imetoka my name. Okay, kuna some, wacha nirekebishe n hapa tumeacha, lakini pia hapa space tulitakiwa tuweze kuweka. So ukiangalia katika console, my name is Ali and I am 20 years old. Simple. Na unaweza kuicall tena function hii ukapitisha argument nyingine. So introduce hapa, let's say tupitishe Asha, then baada ya hapo tuweke kituo kidogo, tupitishe na hiyo value ambayo itahifadhiwa kwenye age 25, let's say age yake, semicolon. Ukiangalia sasa hivi tumepata hizi hapa, my name is Asha and I am 20 years old. Very simple. So huu ni mfano ambao unaweza kuweka parameters zaidi ya moja na kuweza kutenganisha kwa koma katika function yako. Okay? So baada ya hapo acha tuangalie endapo argument zikikosekana kipi ambacho kinatokea. So acha tuweze kufuta huu mfano hapa, tutengeneze mfano mwingine function. Mfano wetu ule wa greet, then name tupitishe simple curly braces console.log just hello message. Hello message kwa nani? Huyu user ambaye ataingia atapitishwa kwa wakati huu. So name semicolon, na tunapokuja kuicall sasa hii function yetu, angalia kitakachotokea kama hatujapitisha argument. Tumetengeneza function yetu na tumeweka parameter name, inatubidi tunapoicall tuweze basi kupitisha argument ambayo itahifadhiwa katika hii parameter yetu ya name, manake name ita represent hiyo value. Sasa endapo umeicall function na haujaingiza humu ndani parameter, kipi kinatokea? Angalia katika console huku tumeweza kupata neno hello limetoka, lakini hapa hii name haina value ambayo imepitishwa wakati ambapo function hii inaitwa tukapitisha argument. Kwa hiyo kilichotokea nini? Imetoa undefined kwa sababu hakuna value ambayo imetumwa wakati function imeitwa. Na hii ndio sababu tutakapotaka sasa kuweka default parameters, tutakuja kujifunza default parameter inasaidia katika sehemu kama hizi. Tutakuja kufundishana default parameter ni aina gani ya parameter muda sio mrefu, natumai katika video inayofuata tu hapo na kuweza kuelewa, ili kuondoa hii situation hapa ambayo imejitokeza. Endapo function imeitwa argument haijapitishwa, basi kuwepo na default parameter ambayo tutaitengeneza huku wakati tunatengeneza function yetu, ili ikae instead ya kukaa hii undefined. Tutakuja kuona. Lakini ukiachilia hapo, wacha basi tuangalie argument. Pia kuna kitu muhimu cha kuweza kukijua hapa. Unajua argument haziwezi kuwa string au numbers peke yake kama tulivyokuwa tunafanya sisi hapa, tunaweka string na number tu, lakini zinaweza pia kuwa ni expression, inaweza kuwa ni variables, lakini pia hata function call. Wacha niweze kuonyesha kile ambacho namaanisha. Let's say tupo na function yetu hapa, function, na tuiite add, tupitishe parameter mbili a na b, then ndani humu tuweke console.log na tuweke hapa a ukijumlisha b, simple. Then tunapokuja sasa kuicall function yetu, mfano Tunaicall mara ya kwanza add, tunapitisha argument zetu 5, 10. Kwenye console huku ukiangalia kwenye browser yangu tayari imetoka 15 kwa sababu tayari 5 itakuwa ni A imehifadhi value hii ya 5, B imehifadhi value ya 10. Kwa hiyo hapa imechukuliwa A ukijumlisha B, maana yake 5 jumlisha 10, ndio maana huku ikatoka 15 kwenye browser yetu kwenye console huku. So tukicall tena mfano function yetu, ndio hicho ambacho nakwambia hapa, una uwezo sio tu kutumia nambari unapo call function yako as an argument nambari zako, lakini pia hata expression unaweza kuipitisha ikawa ni kama argument. Kwa hiyo hapa itakuwa 2 ukizidisha mfano na ngapi? Na 3. Hii itakuwa ndio argument ya kwanza. Kitakachopatikana hapa 2 ukizidisha na 3, si tunapata 6. Kwa hiyo hiyo 6 ndio itakuwa inahifadhiwa na hii a hapa. Lakini pia koma 4 mfano ukijumlisha na 1, argument ya pili hii. Baina ya argument na argument pia unatenganisha kwa koma. Kwa 4 jumlisha 1 si ni 5. Kwa hiyo hapa ni sawa na kuchukua 6 kwa sababu 2 mara 3 na 4 jumlisha 1 ambayo ni 5. Kwa hiyo 6 na 5 zimepitishwa hapa. Kwa hiyo A itahifadhi 6 baada ya kuzidishwa hii, lakini B itahifadhi 4 jumlisha 1 5 ambayo baada ya kufanyiwa hii expression hapa. Na huku moja kwa moja itatoa jawabu tu 6 jumlisha 5, ndo hapa unaona imetoka 11. Lakini pia let's say, wacha nikuonyeshe mfano mwingine. Nimekwambia pia hii argument inaweza kuwa hata ni variable. Kwa mfano tupo na let x sawa sawa na 7, tupo na variable na tupo na variable ya y sawa sawa na 8. Sasa tunapo call function yetu tunapitisha hizi variable, yote inawezekana. Kwa hiyo x, y, na moja kwa moja unaona output huko kwenye console imetoka 15 kwa sababu imechukuliwa 7 na 8 ndizo ambazo zimepitishwa basi as an argument hapa. Kwa hiyo inasaidia kama utapitisha variable katika function yako unapo call as an argument, kwa sababu hapa unakuja kuchange huku tu na huku value zako zina change katika hizi variable zako. Kwa mfano hapa nikiweka 10, kwa tayari hapo unaona nimepata sasa hivi 18 kwa sababu x sasa hivi ni 10 ambayo imepitishwa. Very simple. Kwa hiyo kuna umuhimu wa parameters na argument, ambapo miongoni mwa umuhimu wake zinasaidia kuweza kufanya function kuwa general na flexible, lakini badala ya kuweza kuandika function mpya kila mara unatumia tu parameters kuweza kupokea value tofauti na kufanya kazi na function hiyo hiyo moja. Kwa mfano, wacha niweze kukuonyesha mfano mdogo kuweza kutamatisha video hii. Let's say function. Natumai umenielewa pale ambapo nimekwambia kuwa function unaweza kupitisha sio tu nambari na string, lakini pia variable unapitisha as an argument, lakini pia tumeona expression unaweka as an argument, vyote unaweza kufanya. So mfano calculate area, jina la function yetu, katika rounded bracket humu ndani tupitishe width parameter yetu ya kwanza na height itakuwa parameter yetu ya pili, curly braces, ndani ya curly braces zetu just a console.log, then area is, oh sorry, area is, then hapa tuweke sasa ya plus width uki times na height tunapata area height, then semicolon. Katika kuicall sasa function yetu hii calculate area, tunapitisha hapa argument zetu, let's say 5 kwa mara ya kwanza alikuwa anatafuta area ya width 5 na height 10 na imetoa hapa 50, area is 50 kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili anahitaji kucalculate tena area. Sasa instead ya kuandika function nyingine unatumia function hii hii, just una change parameter tu. Mfano area ya pili anahitaji width ambayo ina 7 na height 3, area yake itakuwa ngapi? Kwa hiyo hapo unaona imetoka 21, area is 21. Ndio kile ambacho nimekizungumza. Badala ya kuandika function mpya kila mara unatumia parameters kupokea values tofauti na function hiyo hiyo moja ambayo utaitumia. So sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza basi kujifunza kuhusiana na parameters na argument, japo kwa uchache umeweza kuelewa na kufunguka kidogo na kuona namna gani ambavyo zinafanya kazi kwa pamoja. Sina la ziada, like video hii. Kama una swali lolote, una maoni, kuna sehemu ya maoni hapo chini unaweza kuniambia. Mimi na wewe tukutane katika video inayofuata ambapo kuna kitu muhimu tutakuja kukizungumzia. Bado tupo katika function na natumai tutaingia na kuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na return statement katika function. Asante sana.